Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa ZBC Television popote pale ulipo, iwe Tanzania ama katika mataifa ya jirani, unatupata vizuri kabisa kupitia ZBC Television. Tunaendelea na mwendelezo wetu mzuri wa kipindi ukipendacho kinachokwenda kwa jina la Domo, na leo ni siku nyingine tena iliyojaa bashasha na nuru kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ametujalia nguvu pamoja na afya ya kukutana tena katika siku ya leo na kipindi chetu cha Domo. Naam, tusisahau tu kwamba kipindi cha Domo kinatujia kila siku ya Jumanne saa 1:40 usiku na marudio yake ni siku ya Jumamosi saa 4:15 asubuhi. Bila kusahau Vuna Kipaji ndiyo mpango mzima wa kipindi cha Domo. Utakuwa na mimi Muhenga Abdalla mpaka mwisho wa kipindi. Hebu sogea karibu na televisheni yako, alafu ongeza sauti kidogo ili uendelee kunipata vizuri. Naam, kama ilivyokuwa ada ama ilivyokuwa kawaida yetu, huwa tunakwenda kutazama Domo limeandaa nini, kisha tukirejea tunakuja kuchambua kwa pamoja mimi na wewe. Kwa hiyo ni moja kwa moja nisikupotezee muda wa kupata burudani ama kuelimika. Twende tukatazame Domo limeandaa nini, kisha tukirejea tutakuja kuchambua kwa pamoja.
Mima. Mima. Ah, fanya ndio kutoka.
Nilikuwa tayari ushasahau.
Ah, acha. Sasa.
Kazi njema.
Ah, baki salama basi.
Haya.
Acha mimi naenda.
Haya, salimia.
Ah.
Nasra mke wangu, umeniaga unaenda kazini, hapa ndo kazini?
Mimi naomba Nisamehe tu mume wangu. Najua nimekosa, lakini hapa ni sehemu ya watu njiani, hapa sio mahala pake mume wangu. Naomba tukifika nyumbani tukayaongee.
Sawa mke wangu, lakini umenikera sana mke wangu. Mimi najua upo kazini, ungeanguka huku inakuwaje?
Najua mume wangu, naomba.
Nenda, tutakutana nyumbani.
Salamu alaikum. Hasa mbona huniitikii?
Hivi nakwambia mara ngapi? Eh? Nakwambia mara ngapi jinsi ya kutoka ndani ya nyumba? Ha? Leo unatoka wapi sasa hivi?
Ulipotoka tu nimepigiwa simu, mjomba anaumwa, kwa hiyo nimeamua kutoka kwenda kumwangalia.
Umenipa taarifa kama unatoka?
Ha? Mume wangu. Kwa kununia kote huko kutoka mimi hapa ndani kwenda kumwangalia mjomba wangu, si ndio?
Mke wangu. Nakwambia mara ngapi jinsi ya kutoka ndani ya nyumba? Tambua mimi mumeo ndo mwenye mamlaka ndani ya nyumba. Lolote tatizo lolote linakutokea mimi ndo mamlaka. Nakwambia lazima uniambie wapi unaenda. Ha?
Jamani. Kwa mimi mjomba wangu anaumwa, nisiende nikae hapa nikusubiri mpaka wewe utaporudi nipate ruhusa niende kamwangalie mjomba wangu, si ndio? Ha?
Siku zote nakwambia hiyo tabia hife. Sitaji malumbano. Mimi ndo mwenye mamlaka ndani ya nyumba. Chochote kinachokutokea mimi ndo nachukua jukumu. Ruksa natoa mimi.
Kweli nimeanza kuamini ukiolewa huna muda wowote wa kutoka nje. Ina maana wewe kunioa kuniweka humu ndani mimi sina nafasi ya kwenda kuangalia ndugu zangu, si ndio? Mbona hivyo mume wangu? Ha?
Sikiliza nikwambie. Mimi ndo mwenye mamlaka ndani ya nyumba. Mnaelewa? Hata mama yako leo akifa, huwezi kuwa na bila mimi kutoa ruksa yangu hapo.
Baba, kwa hili nilolifanya leo nisamehe sana, tena sana. Lakini swala la mamangu mimi kufa nisiende kumzika mpaka unipe ruksa wewe, sahau.
Naam, mpenzi mtazamaji wa ZBC Television, naona kuna sura za bashasha kwamba watu wamepata elimu na kuburudika. Lakini tukatazame upande wa pili, kunani? Asha akili zao, Salima mambo yote. Nini kimejiri upande huu nao? Tukirejea tutakuja kuchambua kwa pamoja.
Vipi? Mbona niangalie kijicho upande upande?
Ah, ya kuangalia mi.
Bali. Sasa shakili zao rafiki yangu, naomba tujadili kitu kimoja ambacho tumekiona mimi na wewe.
Mm. Mm, sasa.
Umenielewa? Naamini akili unazo, ila unafanyaga kusudi tu.
Eh. Mm.
Uongo?
Kweli, kweli kabisa.
Eh? Sasa.
Mm.
Asha bwana. Asha.
Mm.
Kitendo cha mwanamke kutoka ndani ya nyumba yake bila ruksa ya mumewe, ya mzazi wake.
Mm.
Ruksa ya mumewe.
Mm.
Asha, unakichukuliaje? Ikiwa sisi wanawake tunapoolewa majumbani mwetu tunakuwa chini ya himaya ya waume wale ambao wanaokabidhiwa pale, kitendo cha kupewa mkono bwana na kuozesha mara tatu, ukachukuliwa nyumbani kwenu wewe na vilago vyako mpaka kwa mume. Leo ikafikia hatua wewe unajichukulia zima kama wewe ndo father house au wewe ndo umeoa mule ndani, ukawa unakwenda kwenda tu kaa ng'ombe alokosa kamba ile ya shingoni akafungwa kwenye kisiki. Wewe unalionaje rafiki yangu? Ili kweli ni swala zuri? Eh?
Ah, mie
Eh.
naiona poa tu.
Unaona poa ili swala la mwanamke kutoka bila ruhusa ya mumewe?
Kwani nimesema vipi? Mimi naona sawa. Nimekosea? Maana naona bakora hapa pasemeki uzuri. Kama nimekosea we niambie. Nimekosea?
Asha, hii usiogope. Hii leo nimeamua tu kuchukua kwa ajili ya kuchezea chezea kama hivyo.
Ah.
Wala hii sio kwa ajili yako.
Kumbe.
Hii sio kwa ajili yako.
Basi mimi naona sawa kwa sababu hata wanaume wenyewe wanapoenda makazini au wanapoenda matembezi tu yoyote, nafikiri pengine wanaweza kuaga safari moja, lakini ikageuka ile bia ile inaitwa safari raga ile. Unakunywa moja alafu unaanzisha na nyingine.
Na nyingine.
He. Kwa hiyo hapo ni jumla ya wote. Kwa hiyo mimi ninachoona mwanamke mwenzangu akifanya naye vile, hakukosea, kafanya sasa. Akienda zake kazini ana uwezo wa kwenda na safari nyingine. Si ruhusa kapewa, basi atumie ruhusa yake aliopewa. Ingelikuwa ukimwambia kaa hapo usende, si angekaa kitako, lakini umemwambia nenda kazini, nenda, ushamwambia nenda kote.
Kwa hiyo ina maana Asha, kitendo cha mwanamke akiruhusiwa labda safari moja akaanzishe na nyingine na yeye, si ndio? Unaona sawa tu.
Mimi naona hajakosea kabisa, kwa sababu yani nikasema hiyo bakora elekeza huko, hiyo bakora ielekeze huko, kwa sababu yule mwanamke anopotoka ndani, si anaenda na miguu yake au anambeba?
Ndio.
Kama hambebi, basi na aende kokote anakotaka.
Asiaje?
Ukiuliza umeaga, nimeaga, kuna tatizo lipi?
Hivi wewe una akili wewe? Una akili wewe? Wewe una akili na kuuliza? Nimekuwa nakusikiliza kwa makini sana nikuangalie utaongea kitu gani? Siku zote waga nakwambia sitaki kupotosha jamii. Leo jamani nimeamua kuja na bakora humu ndani. Ili mradi tu aongee vitu vya maana, lakini namuona bado anaendelea kunichanganya. Nitakutimba humu ndani wewe. Ushai kutimbwa wewe? Maana sio kuchapwa, kutimbwa. Ushai kutimbwa? Sasa kama hujawahi kutimbwa naomba unyamaze. Kitendo cha mwanamke, nisikilize ninavyokuelimisha wewe na wale wenzio wale wenye tabia kama hizo za kwako, wenye kusapoti ujinga kama neno kufanya matendo kama yale waliotenda wale watu wawili wale.
Uonevu haya.
Sio uonevu. Nimekuonea mimi? Tambua kwamba jambo la ndoa ni la Mwenyezi Mungu. Kwa usipange unavyotaka wewe kwenye kichwa chako na hizo akili zako za maiti ulizokuwa nazo kichwani. La pili, sheria hajazipanga babu yako wala bibi yako.
Lakini sheria si kwa wote. Samani, lakini kama nimekosea.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Usinichambishe sijamaliza makutu.
Haya.
Sawa?
Maliza.
Tatu, Yule jamaa kaja nyumbani kwenu kulipa mahali na sheria za dini unazitambua, na akalipiga goti yule jamaa na ukafundwa. Mama yako na baba yako wakachukua gharama kukusakia somo. Nadhani masomo yakiwemo uliopewa somo, maana somo sio yule mtu. Somo ni lile unalopewa mule ndani. Kamheshimu mumeo, kamsikilize mumeo, kamtunze mumeo, kamfulie, kampikie.
Kwani sikiliza, hebu sikiliza.
Atakachokwambia mke wangu sitaki. Kwa hiyo unaleta
Kwani imekuwa ndoa, imekuwa ndo sheria kwamba ndo imekuwa haifutiki au?
kwa hiyo nataka kuniambia unataka kufuta sheria ya Mungu, si ndio?
Sifuti sheria ya Mungu, ila nafuta maamuzi.
Bali ya Mungu nayafuta.
Sio maamuzi ya Mungu, ya mtu.
Bali wewe kichwa chako kina bora ulivyoondoka, maana nitaka nikutandike sasa hivi, maana kichwa chake huyu jamaa kinampeleka ndivyo sivyo. Wewe utaweza kufuta sheria za Mwenyezi Mungu kweli? Eh? Yule somo uliopewa akakuweka ndani mwake, mwingine anawekwa mwezi, mwingine miezi miwili, mitatu. Kweli mafunzo ya somo jamani, ndo wewe kwanza kaa hapa. Mafunzo ya somo aliyokupa ndiyo haya. Yule binti mume anamueleza katika hali, ingawaje kakasirika, lakini katika hali ya kuelewa kabisa huyu kwamba mtu amekasirika na nilichokifanya sicho. Yeye ndo wa kwanza kupandisha sauti. Tunakwenda wapi wanawake wenzetu kwenye ndoa zetu? Tunatenda mambo gani? Mbona tunawadhalilisha wazazi wetu? Mbona tunadhalilisha masomo yetu? Eh? Tumefundwa nini? Maana ya somo kukuweka kitako. Maana ya watu kukaa kwenye singo wakakueleza wewe ni kitu gani ulichoambiwa wewe. Mbona sasa kama umeabeba ukayatoa mbele ulikosikilizia ukayatupa nyuma? Eh? Mnatuaibisha wanawake wenzetu. Hebu jirekebisheni. Kwani ukiomba ruhusa inakuwaje? Eh? Mnavyofanya sivyo. Mimi sijapenda kabisa. Sijapenda we na huyu mwenzio. Ipo siku nitakutandikieni bakola wote mpaka nyewe majumbani.
Naam, mpenzi mtazamaji wa ZBC Television, sitaki niwe na kupotezea muda. Twende moja kwa moja tukatazame kilichojiri leo. Wanawake. Wanawake, nasema na nyinyi wanawake wenye tabia chafu zisizostahili kutazamwa na mtu yeyote ambaye amefanikiwa kuoa ndani ya nyumba. Mwanamume unampandishia kama wewe ndio uliyemuoa. Mimi ninavyofahamu misingi ya dini inasema hivi: siku ambayo umeshikwa mkono, unapoolewa kwenda kwa mumeo, unakuwa chini ya amri ama ya mamlaka ya mumeo. Afe umzike, ufe akuzike, kwa shida na raha. Lakini pia kuna makatazo ambayo yapo ndani ya hii ndoa au zile amri. Kila jambo unalotakiwa kulifanya wewe mwanamke, lazima amri itoke kwa mume, aidha ruksa, kwa sababu hata dini inasema hata kama mama yako mzazi, lakini ruksa itoke kwa mwanamume. Na tukijitazama tunapenda sana kufuatilia misingi ya dini, lakini wanawake kwa sasa mmepoteza misingi ya dini. Mmemtazama mwanamke mwenzenu akimjibu mumewe, tena anafikia kusema mama yangu mzazi akifa ni kusubiri wewe, wewe kama nani? Hivi ni kweli? Hivi wanawake sasa hivi mmekuwa na hichi kiburi, jeuri, dharau, mnazitoa wapi? Au ndio hii usemi wa haki za wanawake? Si kwa mume. Haki si kwa mume. Jitambue kwamba mume ni zaidi ya kila kitu ndani ya maisha yako, haswa ukiwa umeolewa. Kwa nini usimheshimu mumeo? Kwa nini umdharau mumeo? Yaani mume katoka na we unatoka tu, alafu anakuuliza kwa nini umetoka, unajibu oh, nilienda kwa mjomba tu kumuona. Hivi kweli kirahisi rahisi tu, alafu mume anakuwa mkali, wewe unapanda juu ya zaidi ya mumeo. Kesho ukiachika unakwenda kwa mganga kupiga bao ili mradi tu akurudie. Kumbe mapenzi uliyapoteza mwenyewe. Mume hatengenezwi kwa hirizi. Mume hatengenezwi sijui kwa vipeperushi vya karatasi sijui apepee. Maneno matamu, giligilani, iriki, abdalasini, ukizitengeneza barabara ndani ya nyumba yako, mume atakupenda tu hata iweje. Hebu tutazame upande wa pili nako, Asha akili zao. Salima mambo yote, nimekuona umeingia na mkwaju. Inanifurahisha sana kwa sababu nimegundua kwamba Asha akili zao ni muoga wa kuchapwa, na hii ndio itakuwa dawa sasa hivi. Sindano tano za moto, akileta jeuri tandika mpaka arudi kwenye mstari, na acha kuwapotosha Watanzania kwa sababu watu hawapendi kupotoshwa.
Ndugu mtazamaji, nadhani umeendelea kufuatilia vizuri kabisa kipindi cha Domo. Umepata elimu na burudani, na nyinyi kina mama ambao wenye vijitabia kama hivi, tabia chafu naweza kusema, mmepata kuona na mmeelimika. Acheni mara moja. Mheshimu mumeo, mpende mumeo, kwa sababu mume ndio nguzo katika nyumba yako, na ukiendelea kumdharau umeivunja nguzo mojawapo katika heshima ndani ya nyumba. Nisiwe msemaji sana katika kipindi hichi, basi naposema mwisho wa kipindi cha Domo ndio ujue kipindi kingine kupitia hapa hapa ZBC Television, na uweze kusema kwamba ZBC ni zaidi ya televisheni Tanzania. Ulikuwa na mimi Muhenga Abdalla, mpaka wiki ijayo tukutane tena katika siku kama ya leo Jumanne na muda kama huu kwenye kipindi hichi cha Domo. Niseme asante na kwaherini. Bye bye.